Napenda niwahakikishie kuwa serikali kupitia TAKUKURU itaendelea kuchukua hatua za kisheria kwa watumishi wanaojihusisha na matendo ya rushwa. Na ili jambo wakandarasi si jambo la TAKUKURU, ni jambo la mindset ya kwetu wote, anayetoa na anayepokea. Kuna mtu ana nafasi tu kwenye idara ya manunuzi mahali fulani, kitendo tu cha yeye kuwa na nafasi hiyo amejipa na haki kwenye mitaji ya watu. Yeye anahangaika kuangalia jumla ya mradi wa bilioni 20, anadhani bilioni 20 yote ni hela ya mkandarasi. Anashindwa kujua kuwa katika fedha hiyo yote kuna gharama nyingi zimo ndani. Inawezekana katika bilioni 20 kumbe yule mkandarasi fedha anayoweza kupata hata milioni 700 haiwezi kufika. Na anatengeneza mazingira kwa sababu yeye ana nafasi fulani ya kukunyima ama kukupa, basi mzungumze pembeni ili kazi hiyo aweze kukupatia. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba kazi nzuri huwezi kuipata kwa sababu mtaji umeanza kula kabla ya kazi yenyewe, na huyu hana cha kufanya kwa sababu asipoonana na huyo mtu wakati mwingine hawezi kuipata hiyo kazi. Nataka nitoe wito kwetu sisi tulio serikalini na hasa idara za manunuzi kote serikalini, si busara wala si utu wala si baraka kwa Mwenyezi Mungu kumfanya mtu fulani ili aweze kupata kazi fulani ni lazima akuone katika misingi ya rushwa. Mheshimiwa Rais anachukia na jambo hilo, na mimi nimekuja kumwakilisha hapa kuambieni tutapambana na kila aina ya hali hiyo. Lakini la pili, ninyi wakandarasi wenyewe miongoni mwenu lazima tuambiane ukweli. Kuna watu wana kiu ya kupata kazi mpaka wanasahau namba za mradi wenyewe, wanawashawishi, wanazungumza, na hata akipata mmoja, ninyi humu humu mnakatiana rufaa na maneno mengi ya kuchafuana, kana kwamba akipata mwenzio ni hasara, uliyepaswa kupata ni wewe peke yake. Vitendo hivi havitufanyi Watanzania kusaidiana kwenye mambo ya kukuza uchumi wetu kwa pamoja. Mimi nasimamia sekta ya nishati. Nitawapeni mfano mdogo kwenye mradi naosimamia wa EACOP. EACOP, kanuni yetu iko wazi, inasema miradi yote watapewa Watanzania ile ambayo uwezo uko ndani ya nchi. Na uwezo kuwemo ndani ya nchi si jambo ambalo ni rocket science. Hivi kujenga barabara ya kilomita 10 kuzunguka kambi mahali fulani inamhitaji mgeni? Anawaulizeni nyie, inamhitaji mgeni? Hivi kuchimba kisima ukaweka pampu, ukaweka reza juu, ukaweka tenki, ukaweka miundombinu, ukatengeneza sewage system ya maji kwenye hiyo kambi inahitaji mgeni? Lakini nini kinachotokea? Wako wanaoomba wa ndani, wageni pamoja na wenyeji. Lakini hao wageni wanaombaje? Wanaomba kupitia Watanzania wenyewe ambao wao wenyewe kazi yao ni udalali wa katikati. Wako wakandarasi ambao ni wakandarasi wajasiriamali na wako wakandarasi wajasiriatenda. Hawa wanawachelewesha ninyi. Na sijui kwenye mikutano kama hii mnaambiana ukweli. Kiwe Samuel, bahati mbaya mimi bwana huwa nasema tunachokiamini. Unakwenda mahali fulani unakuta kampuni A, unaambiwa hii ni ya Mtanzania, anaitwa Masanja Rumwecha, jina la Kisukuma. Unaamini huyu Mtanzania. Unakuja kutafuta anayejenga, unakuta wala si yeye na wala hajui kazi aliyopewa. Unakuja kumkuta yuko mahali fulani amekaa, hata hajui kuna kazi fulani alishapewa. Kwa nini? Kuna kampuni fulani kameundwa mahali fulani, amepewa kazi mgeni kwa kupitia jina la Mtanzania. Haya mambo yanaturudisha nyuma kama Watanzania, lazima tuyawaze kwa uchungu. Sisi tukaamua kufanya utafiti wa kupitia watu wote waliopewa kazi, wale ambao wanadhani ni wenyeji, lakini ndani kuna wageni. Tumekuja kugundua vitu vya aibu. Unakuta mtu mmoja alipewa shilingi au dola 50,000 akadhani dunia imeisha, kazi amepewa mwingine. Yule Mtanzania ambaye ana kampuni analipa na kodi, kazi hiyo haipati, ila kuna mkandarasi wa tenda tu hapa kapata, amewakwamisha wote.
Rushwa hii lazima tupambane nayo kwa kutokea engo zote, upande wa serikali lakini na upande wenu pia. Nataka niwaombe sana, nitoe wito kwa wakandarasi wetu, muone wivu kwa kazi mlioichagua kuifanya. Serikali yetu ina kazi moja ya kuwasaidia ninyi. Kama wakandarasi wote nchi nzima kwa mwaka huu ambao wamesajiliwa zaidi ya 4,000 tulivyoambiwa na mwenyekiti hapa, 97% wote ni wa ndani, 3% peke yake ni wa nje. Lakini 3% ile inachukua kazi zote 59.7.5%, na ninyi 97% wote mnagombea kuchukua 40.5%. Maana yake ni kwamba kuna kazi ya kufanya, na kupongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi mlizoanza kuzifanya. Na sekta hii jamani inakuwa sana katika sekta ambayo inachangia kwenye uchumi wa nchi. Sekta hii ya pili kutoka kwenye kilimo mwaka wa fedha uliopita, sekta hii inachangia 13.5%. Maanake ni kwamba fedha nyingi ziko huku kwenu mliko. Jamani, sisi ni Watanzania, fedha hizi ziko ndani ya nchi yetu. Msikae mahali mkalalamika mkasema kuna mtu atakuja kufanya. Dawa mnayo wenyewe, na kama kuna watu hawataki kuamini, wafanyeni waamini kuwa kazi hizi mnazifanya.
Tathmini inaonyesha kwamba tangu Bodi ya Usajili Makandarasi ilipoanza kusajili miradi mwaka 2006 hadi mwezi uliopita wa Juni mwaka huu, idadi ya miradi iliyotekelezwa na makandarasi wazawa ni 36,105, sawa na asilimia 96.2 ya miradi yote iliyosajiliwa na CRB kwa kipindi hiki ambacho nimekitaja cha kuanzia mwaka 2006 mpaka mwezi uliopita mwaka huu mwezi Mei. Miradi hiyo iliyotekelezwa na wazawa kwa thamani ni shilingi trilioni 30 kwa kipindi hicho nilichokitaja, ambayo ni sawa na asilimia 45.2 tu ya thamani ya miradi yote iliyosajiliwa kwa kipindi nilichokitaja. Makandarasi wa kigeni wametekeleza miradi 1435 sawa na asilimia 3.8 ya miradi yote katika kipindi nilichokitaja. Lakini pamoja na asilimia hizi na idadi hii chache, thamani ya miradi ambayo wametekeleza ni trilioni 37 sawa na asilimia 54.8 ya miradi yote iliyosajiliwa. Takwimu hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitaelezea ndizo zilikuwa chimbuko la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati ananiapisha Agosti 30 mwaka jana. Alinielekeza pamoja na changamoto ambazo unaenda kushughulikia katika sekta ya ujenzi, anza kuhangaika na changamoto hizi, kwa sababu Mheshimiwa Rais anatambua mchango mkubwa wa makandarasi hapa nchini, makandarasi wazawa. Kwa hiyo akatupa maelekezo kwamba takwimu hizi hapendezi nazo, lazima tuanze kuja na mikakati ya kuleta mabadiliko ya kuwawezesha wakandarasi wazawa wawe mstari wa mbele katika ujenzi wa nchi yetu.
Tukifikia kujenga uwezo wa ndani na kujitegemea, na hasa kwa vile sasa tunaona kuna huo utashi, yani political will, ndio sababu tunasema kwa kweli mama yetu anastahili, tukifikia hapo anastahili kuwa mama wa taifa. Kama yeye mwenyewe alivyochoka kuona fedha zetu za kodi na za wafadhili wanaotupatia zinatoka nani zinaenda nje, na sasa wanataka zibaki zunguke katika uchumi wetu. Sisi wenyewe pia makandarasi tumechoka, tunataka tuanze kusimamia uchumi wetu wenyewe, tufanye kazi sisi wenyewe na tuweze kuendesha uchumi wetu. Ndio sababu kauli mbiu yetu nasema mjenga nchi ni mwananchi. Kwa hiyo sisi makandarasi, baada ya hayo tuliona kwenye kongamano hili ambalo tunakutana kila mwaka, kwa mwaka huu 2024 tulitumie kumpongeza Mheshimiwa Rais kuchukua hatua hizi. Kwa hiyo unavyoona hawa wote tuko hapa kwa kweli, Ili kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa hatua ambazo amezichukua.